Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uje na habari hizi kila siku. Habari Leo ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia wabunge walilia NEMC kuwa mamlaka, habari kwa ukurasa wa 7. Halmashauri 64 za kopesha bilioni 22 miezi 6, habari kwa ukurasa wa 4. Na NLFA yatoa uhakiki upatikanaji wa sukari, habari yake kwa ukurasa wa 20. Biashara Tanzania Saudi Arabia yazidi kunoga, habari kwa ukurasa wa 7. Taasisi 551 zatumia nishati safi kupikia, habari kwa ukurasa wa 3. Na Daktari Doto Biteko anadi fursa za uwekezaji sekta ya nishati ya kimataifa, habari yake kwa ukurasa wa 7. Mabalozi wawapongeza Samia Suluhu Hassan na Daktari Emmanuel Nchimbi, rais kuongoza ujumbe mkutano wa AU Ethiopia, habari yake kwa ukurasa wa 7. Habari Leo guji la habari Tanzania katika michezo na burudani, wenyewe wanatokomea Chasambi washukuru Simba Sports Club, habari yake kwa ukurasa wa 20. Mama Mobeto mwanangu amepata mume sahihi, habari kwa ukurasa wa 21. Fadlu anawaza ubingwa tu, habari yake kwa ukurasa wa 22. Na JKT Tanzania Singida Black Stars kibarua kigumu leo, habari kwa ukurasa wa 22. Mirudi awapa neno mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, kurasa za mbele wenyewe wakituambia mchimbaji mdogo wa dhahabu ampa tano Rais Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 5. Mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji kupangiwa tarehe nyingine, habari kwa ukurasa wa 16. India waonyesha nia ya kuwekeza katika nishati safi Tanzania, habari kwa ukurasa wa 2. Harakisheni mchakato wa kuhamisha tume taifa ya UNESCO, habari kwa ukurasa wa 8. NLFA yajiandaa kukabiliana na upungufu wa sukari nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji kupangiwa tarehe nyingine, habari kwa ukurasa wa 14. Kauli ya rais wa TFF kuhusu magolikipa yazua mjadala, habari kwa ukurasa wa 22. Kushindwa kufuzu ligi ya mabingwa kunaweza kumuondoa Romeo, habari kwa ukurasa wa 14. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Uelekeo, kurasa za mbele wenyewe wakituambia Daktari Samia Suluhu Hassan azidi kuwawezesha wachimbaji wadogo, habari kwa ukurasa wa 4. EWURA yapongezwa kudhibiti wafanyabiashara wakorofi, habari kwa ukurasa wa 8. Mgogoro wa DR Congo na hatua mpya za East Africa Community na SADC, habari kwa ukurasa wa 12. Jada Smith alivyoshindwa kusahau penzi la Tupac Shakur, habari kwa ukurasa wa 21. Uteuzi wa Samia ni halali, wakili, habari kwa ukurasa wa 22. Uelekeo katika michezo na burudani wenyewe ni kwambia rekodi ya miaka 30 ya Michael Jackson yavunjwa, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu asifu ushirikiano wa wachezaji Simba Sports Club, asema imechangia Chasambi kutoathirika kisaikolojia. Ajali yafuta mechi yao ya Dodoma Jiji kupangwa upya, habari kwa ukurasa wa 22. Na Paul Makonda aandaa shindano siku ya wanawake, habari yake kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yaongoza vita ya kumnasa Nangu, habari yake kwa ukurasa wa 22. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe 13 mwezi ni wa pili mwaka 2025. The Citizen kurasa za mbele wakituambia Tanzania set to increase meat export to US Saudi Arabia market, the news is on page 3. Way forward as AU and US shake up its police, the news is on page 2. A factor that drop insurance growth in 2024, the news is on page 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani kurasa za mbele wenyewe akituambia ukipigwa umekwisha. Habari ya iko kurasa wa 22 ni Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya Simba Sports Club katika vita kubwa ya kugombania ubingwa wa kombe la NBC Premier League. Master Manchester United wameamua, habari yake iko ukurasa wa 22. Singida Black Stars JKT Tanzania kazi ipo jeshini, habari iko ukurasa wa 22. Wakala wa ngoma atoa msimamo, habari kwa ukurasa wa 22. Polisi Pwani wa msaka fundi aliyemuua mkewe kwa kumchoma kisu, habari kwa ukurasa wa 8. Raia Mzalendo yenye kurasa za mbele wakituambia CTI Waziri Jafo kumaliza kero tozo ya makontena da siku 60, habari kwa ukurasa wa 5. Wanandoa Balati Naswani na Sengita waliojeruhi jirani wakimbilia mahakama kuu, habari kwa ukurasa wa 4. Aliyependekezwa na Rais Samia Suluhu Hassan ashinda kwa kishindo uchaguzi East Africa Community ni Daktari Ntuli Kalogewe wa Wizara ya Afya. Awabwaga wagombea 47 wa nchi nyingine, habari kwa ukurasa wa 21. Wasomi NGOs nao wataka NEMC iwe mamlaka, habari kwa ukurasa wa 8. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wanatuambia Fadlu Chasambi fahari ya Tanzania, habari kwa ukurasa wa 14. Waziri Junior atua ligi moja na Msuva, habari kwa ukurasa wa 22. Na RC Makonda TFF wateta kuhusu maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika KMC Mbabe kujulikana kesho, habari kwa ukurasa wa 15. Na jumuiya ya wazazi yafungua milango uwekezaji shuleni, habari kwa ukurasa wa 22. Na Daktari Sada ataja sababu mapato kupaa Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 5. Uhuru wenye kurasa za mbele wakituambia Chama cha Mapinduzi CCM yamlilia Dr. Sam Nujoma, habari kwa ukurasa wa 3. Marekani, Uganda, Algeria, India zasifu uamuzi wa CCM, habari kwa ukurasa wa 4. Na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhudhuria mkutano wa AU Ethiopia, habari kwa ukurasa wa 4. Dr. Biteko anadi fursa za uwekezaji nishati, habari kwa ukurasa wa 8. Na waziri mkuu azidi kuvutia wawekezaji, habari kwa ukurasa wa 2. TIC yasajili miradi 901 ya shilingi bilioni 9, habari kwa ukurasa wa 3. Uhuru katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Porto Roma ni kivumbi, habari kwa ukurasa wa 12. Mtibwa Sugar yaanza kuchonga, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club ilishinda juzi dhidi ya Prison ya Mbeya katika mchezo wa ligi kuu, habari kwa ukurasa wa 4. Chasambi aandika siri ya ukocha Fadlu, habari kwa ukurasa wa 22. Karia atoa msimamo wake Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Kazi endelee, gazeti la Machinga ndo na kwenda kulikamata hapa, ikiwa tarehe ni 13 mwezi wa pili mwaka 2025. Wa Machinga kurasa za mbele wenyewe akituambia Rais Mwinyi apisha bosi mpya za ZRA, habari kwa ukurasa wa 4. Mabalozi wapongeza uteuzi wa Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Emmanuel Nchimbi. Wapo wa nchi za Marekani, India, Algeria na Uganda, habari yake kwa ukurasa wa 4. Watoa matumaini kwao kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba, habari kwa ukurasa wa 4. Bashungwa atoa maelekezo NIDA, habari kwa ukurasa wa 21. Mchimbaji mdogo wa dhahabu atoa neno kwa Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 8. Na M23 waanza mashambulizi Kivu Kusini DRC, habari kwa ukurasa wa 8. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Waziri Junior sasa kupeleka magoli Iraki, habari kwa ukurasa wa 22. Kapombe Chasambi amekomaa kiakili, habari kwa ukurasa wa 22. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika ataka ushindi na KMC, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo wenyewe kurasa za mbele wakituambia Zanzibar bado inahitaji wawekezaji, Daktari Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 2. Mapokezi makubwa ya msubiri Daktari Mwinyi Pemba, habari kwa ukurasa wa 3. Kamishna ZRA yaapishwa ataja mikakati ukusanyaji kodi, habari kwa ukurasa wa 2. Na EU yatenga milioni 396 kwa Tanzania kukabili Marburg, habari kwa ukurasa wa 6. Wahindu zaidi ya milioni 10 wamiminika kufanya ibada mtoni, habari kwa ukurasa wa 8. Waziri ataka haki itendeke kwa aliyepigwa visu na mke mwenzie, habari ukurasa wa 2. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club Dodoma Jiji waahirishwa, habari kwa ukurasa wa 8. Ni mchezo kati ya Simba Sports Club na Dodoma Jiji. TFF imeahirisha mchezo huo na kuwapangia siku nyingine, habari kwa ukurasa wa 22. Studio ya filamu kujengwa Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 22. Mlandege yarejea kileleni ZPL, habari kwa ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Waziri Jafo kumaliza kilio cha wawekezaji ndani ya siku 60, habari kwa ukurasa wa 2.
Bunge lapitisha mswada marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira, habari kwa ukurasa wa 3. Na mazungumzo ya Urusi na Marekani ya nyuklia hayajalizishwa, habari kwa ukurasa wa 8. Mabalozi wawapongeza Rais Samia na Daktari Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 4. Wasira ipiga nyundo no reform no election, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe wakituambia mchezo wa Simba Sports Club Dodoma Jiji waahirishwa, habari kwa ukurasa wa 22. Mpinzani wa timu ya wanawake Tanzania kujulikana leo, habari kwa ukurasa wa 22. Na haya yalikuwa ndio magazeti yetu ya leo tarehe 13 mwezi ni wa pili mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.